Kama hivyo ndivyo, manake nachofahamu kwa maana hakuna kilichokwamisha tena, na pande zote tatu zipo.
Kwa sasa hamna. Ehe.
Kuna mwenye kiwanda ZASCO, mdhamini ambaye ndio yuko na huyu, kuna mkandarasi na mko nyinyi washauri elekezi.
Mhm. Sasa.
Bali yani commitment ya serikali ni hichi kiwanda kuanza kufanya kazi ndani ya mwaka huu.
Sasa.
Sasa tunaweza tukawa na phase ya pili, tukawa na phase ya tatu, kwa sababu hichi ni kiwanda. Kwa hiyo ningetaka tumbane mkandarasi kwenye hizo kazi za kumaliza kiwanda kabla hatujamaliza mwaka huu, kalenda year.
Sasa. Mm.
Maana sio mwaka wa fedha. Mwaka wa fedha tumeshaisha, tuko ndani ya mwaka wa fedha mpya. Kabla hatujamaliza mwaka huu, aweke nguvu yake kule, tukipate kiwanda, mitambo ikija ifungwe, commitment ya serikali kiwanda hichi tuanze kukizindua Mungu akipenda Januari.
Mm. Sasa.
Kizinduliwe, kianze kufanya kazi. Wakati hicho kikifanyika sasa, na huku hii kazi ya hiyo second phase itaendelea.
Sasa.
Nimesema nije mapema kwa sababu pengine mngeweza kuweka nguvu huku mkaacha kile, afu tukafika miaka miwili mingine hapa kiwanda kile hakifanyi kazi. Manake kwa hiyo nilitaka nije niseme vizuri tufahamiane, kwa maana mpango wa serikali ni kiwanda kile kianze kufanya kazi Januari tunaoelekea, leo tukiwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo Januari ikiwe manake sasa sio kinasubiri, sio tunaendeleza, yani tunataka tukifungue. Sasa na hii mikwamo mingine ya huku sijui kwa nini, labda tuseme mlitazama kitaalamu, sijui kwa nini mlifanya mkataba wa miezi 18, lakini kama labda ni utaalamu zaidi sawa, tufanye hivyo. Lakini na kazi ya huku mimi nichukue mawazo hayo ya afisa mdhamini mkandarasi, ni vyema kama unataka bado uendelee kuaminiwa na sisi, nadhani badala ya kuanza kuja kukimbizana kwenye swala la muda, wewe ungetangulia muda ukaikamilisha hii kazi, then tukaendelea kufanya kazi. Bahati nzuri nafahamu pesa za mradi huu 100% zipo, sio pesa kwa maana labda ni za kutafuta. Kwa hiyo hata mngefanya kazi hii ndani ya miezi 6 ikaisha, mngelipwa. Lakini namshauri elekezi, nikuombe sana, wewe ndio jicho letu, hakikisha unambana mkandarasi. Afisa mdhamini na mratibu wa ZASCO Pemba, hakikisheni mnamsimamia mkandarasi. Priority ni ile kwanza, kiwanda. Mimi nisingependa hapa ile mitambo inafika iwe ni mwezi huu ama mwezi wa 8, na tumekubaliana si zaidi nayo ya kipindi hicho. Ikafika hapa ikatafutiwa store ya kwenda kuweka. Hapana. Isifike hapo kaambiwa fezi ya umeme bado haijabadilishwa. Kwa hiyo kandarasi nadhani unanisikia, mshauri elekezi ananisikia, mwenye mradi unanisikia, afisa mdhamini unanisikia. Nguvu yetu semi huku kuachwa, nguvu yetu iwe pale. Kila ambacho kinaweza kusababisha kiwanda kikaoperate pale ndio kiwe priority. Hata kama kuna external works nyingine, kwa mfano ni za kule, zifanyike sasa. Kama kuna umeme ufanywe sasa. Kwa hiyo kimsingi mimi niwape miezi 6 kutoka sasa, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba.